Sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Machili Yanga, shabiki kindakindaki wa Young Africans, lakini Waswahili hupenda kukuambia ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Young Africans sasa ndo kwanza wanaanza kuyapanda. Kocha mpya ametambulishwa siku ya jana, ataenda kufanya nini? Waswahili wanaenda kuzungumza. Machili, habari yako?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, sijui wewe.
Safi, mzima wewe?
Tunamshukuru Mungu, niambie ndugu yangu.
Poa. Naona mambo ni mengi.
Ndio, lete basi. Mambo mengi, lakini mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndo anatupa fursa sisi za kutembea na kukutana na media kama hivi mtaani. Na mnapotuona, kwa sababu ni familia, lazima mtusimamishe tupige mbili tatu. Na nafikiri kuna mengi tutaongea. Najua kuna mambo yako umeandaa hapo. Mengine majungu, mengine mazuri. Twende tutaishi vizuri, tuendelee.
Kwani kuna majungu nyinyi kuwa mauwanja, majungu hayo?
Sio majungu, ni katika kujenga kile ambacho tulikiona upande wa Azam. Kuna matatizo ya hapa na pale ambayo sisi hatukufurahika nayo, na ndio maana tuliamua kutoka Azam na kwenda KMC. Ushasema vizuri, sio kwamba kuna mambo mengine tofauti na watu wanavyoongea, sio, lakini ndani ya Azam ni uwanja ambao sisi kwetu haukuwa stahiki kulingana na majungu ambayo tulikuwa tunatengenezewa ndani ya uwanja ule, kulingana na matatizo ambayo yalitokea ndani ya uwanja ule, kutokana na fitina ambazo zilitokea ndani ya uwanja ule. Mwisho wa siku tukaamua sisi wenyewe, sio mtu kutuambia ondokeni, ni sisi tuliamua kuondoka na kwenda sehemu nyingine. Nafikiri KMC sisi ni sehemu salama kwa sababu tuko kwa mzazi, kama ni baba tuko nyumbani kwake. Yani kwa sababu ni uwanja wa halmashauri, na unapozungumza Tanzania, unapozungumzia klabu ya Yanga unazungumzia taifa la Tanzania. Yani unapozungumzia klabu ya Yanga unazungumzia taifa la Tanzania. Kila kiwanja unachokiona wewe cha serikali hii ya Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan, basi ujue Yanga anahusika kwenye asilimia 100 ya Mama Samia katika serikali yake, Yanga ana asilimia karibia 60 za ujenzi wa uwanja na kuumiliki uwanja wowote ambao unamilikiwa na serikali, na ule ni uwanja manispaa, ni wetu sisi.
Machili, kabla hatujamaliza maneno, kocha mpya ameweza kutambulishwa siku ya jana, lakini CV zake zimekuwa ni gumzo katika maeneo mbalimbali.
Mimi nikwambie kitu kimoja, haya masala ya CV sio kwamba mtu amepewa leseni aende akaendeshe gari. Unafahamu? Ukikumbuka waandishi wa habari, haswa nyinyi wachambuzi, mlishawahi kumzungumzia Nabi vibaya wakati anakuja katika ardhi hii ya Tanzania. Umeelewa vizuri? Tukaonekana sisi tumepotea, sisi hatujui, sisi ni na nini, maneno mazuri mengi yalizungumzwa mabaya. Lakini kupitia utawala wa Engineer Hersi Said, Engineer Hersi Said sisi wanachama ndo tumempigia kura kumweka pale, na yeye tumemwachia afanye anachokitaka, na tunaamini wapo wachezaji ambao waliondoka wakaja wengine, Yanga inaendelea kufanya vizuri. Wapo makocha ambao wameondoka wamekuja wengine wamefanya vizuri. Mfano mdogo umemzungumzia Gamondi, lakini mimi nakurudisha nyuma kwa Nasreddine Nabi profesa. Yeye alivyokuja alisemwa sana na vyombo vya habari, lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea, alikuja kupiga kazi yake nzuri, alikuja kutupa kile ambacho sisi tulikihitaji kutoka kwake. Tulikuwa tunahitaji tufike hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Mungu amemjalia, ametoboa, tukaenda mpaka fainali, akachukua kombe nyumbani mara mbili, kachukua FA mara mbili, kachukua ngao ya hisani mara mbili. Sawa, alivyoondoka hakuondoka peke yake, aliondoka yeye na benchi lake lote la ufundi. Mwisho wa siku akaona haitoshi, akaondoka Feston Kalala Mayele, haitoshi, akaondoka Faisal Salum Toto. Wale wote ambao wana wachambuzi ambao hawaitakii mema klabu ya Yanga wakasema Yanga tayari imefanya nini? Imekufa. Mungu Asmani injinia akasimama imara, hakutaka kusikiza maneno ya watu. Sawa, kabineti nzima ya uongozi ilikaa chini wakafikiria anaondoka Gamondi, anaondoka Nabi, tunamleta nani? Akaja Gamondi. Wakasema CV zake mbovu. Gamondi huyo ameenda nusu finali sawa klabu bingwa, lakini akiwa msaidizi. Amechukua kombe la ligi ya South Africa akiwa msaidizi. Bado maneno yalikuwa ni mengi, lakini mwisho wa siku
Machili, kocha unamuona anavaa viatu vya Miguel Gamondi ambaye ameonekana kufanya makubwa ndani ya Young Africans. Wanayanga wengi mlikuwa hamtarajii kuona hiki kikienda kutokea. Umefurahi Gamondi kuondoka?
Na mimi sikiliza nikwambie kitu kimoja, na ndio maana nilikuanzia kwa Nabi, kwa sababu Nabi alivyoondoka watu walizungumza mengi, lakini alikuja Gamondi akaja akarekebisha na watu wakatulia.
Maswali yangu mawili hayo.
Leo hii tumemsahau Nabi tukamzungumza Gamondi. Anaondoka Gamondi akiwa katika ubora wake mzuri tu. Sawa, kabineti ya uongozi imekaa, yani uongozi umekaa, sawa, umejadili, umemjadili Nabi. Bwana Nabi anatupa tunachokitaka.
Lakini katika 1 2 3 Nabi anatukosea. Sawa? Kwa hiyo uongozi ukiamua, mimi nani nipinge? Yaani akiamua Engineer Hersi aondoke Gamondi, ameondoka Nabi, ameletea Gamondi, ameletea vitu vikubwa. Hivi anaondoka Gamondi, mimi nani nimpinge Engineer Hersi? Mimi nani nimpinge Arafati? Mimi nani nimpinge Ibrahim Samueli? Mimi ni nani? Mimi nani nimpinge CEO?
Mashabiki wa Simba wanawacheka hivi sasa.
Mimi ni nani nimpinge Endo Mtine? Umeelewa vizuri? Ngoja nikwambie kitu kimoja mashabiki.
Mnatembelea katika maumivu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sisi hatuna maumivu, sisi tupo kwenye furaha. Yaani sisi tupo kwenye furaha safi kwa sababu tunaamini, tunasubiri.
Mna furaha mechi mbili mnamtimua kocha Machili.
Nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sisi hatujamtimua Gamondi kwa sababu ya kufungwa na Tabora au kufungwa na Azam.
Ama ndo zile tetesi za kuvuta shisha.
Hicho kitu ndio hakipo kabisa. Yaani hicho kitu ndio hakipo kabisa. Mimi nikwambie tu katika utawala, au sio bwana? Uongozi umekaa chini, wanajua Gamondi alichokifanya na ndio maana wakamweka pembeni, wamemleta mwingine ili ujue Yanga kwamba wako serious sana. Walio wengi wanakwambia kabisa Gamondi ameondoka. Yaani alivyotangazwa tu kuondoka wakajua sisi tutakaa ndani ya wiki mbili kuanza kutafuta tena kocha sio na nini. Wao kuna mambo watayafanya, mazingira ende.
Lakini ulipagawa.
Ndanda ile inaitwa sijabandika, sijapagawa, bandika bandua.
Ulipagawa Machili.
Ametoka Gamondi ameingia Ramovic. Anakuja kufanya kazi ya maana sana. Ramovic anakuja kuifanya kazi moja ya maana sana.
Ramovic mechi 6 hana ushindi hata mmoja, bonge la mtu.
Bonge la mtu. Yaani hayo ndio alizungumzwa kwa Nabi, lakini amekuja hapa amefanya makubwa. Hayo ndio alizungumzwa kwa Gamondi, amekuja hapa amefanya makubwa. Naamini hata huyo wachambuzi wanamponda kuna kikubwa sana atakifanya na watu watashangaa.
Yule yule mliyempasua kule Saudi.
Yaani nikwambie kitu kimoja, shida sio kumfunga, shida ni kwamba ametoka kwenye ligi gani. Ukichukua kitakwimu katika renki za FIFA au katika renki za Afrika.
Ameiacha timu yake na buluza mkia kule.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, ukichukua katika renki ligi ya South Africa na sisi ni tofauti kidogo. Sawa? Ni tofauti. Sisi tuko nafasi ya 6, wao wenzetu wako nafasi ya 3. Umeelewa vizuri? Anakuja mtu anatoka kwenye ligi bora anakuja kufundisha kwenye ligi nafasi ya 6. Sawa? Sisi tuna uhakika 100% Ramovic kuna jambo kubwa sana anakuja kufanya jambo kubwa mno. Yaani tunaenda sisi, mimi nakwambia, I swear nakuapia. Mimi huwa siongopi. Nakwambia kitu kimoja, Ramovic anatupeleka finali ya klabu bingwa.
Ramovic anawapeleka katika fainali ya klabu bingwa. Mna mchezo wenu ujao wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman ya kocha Ibenge. Mmejipangaje? Tiketi kwa mujibu wa msemaji zinaanza kuuzwa hivi sasa. Kiingilio cha chini kama sitasahau ni shilingi 3,000.
Akikufunga na tabasamu Dube huyo. Bwana huyo mtu nafikiri safari yake ndio inaenda kuanza rasmi. Umeelewa vizuri? Anaenda kufanya mambo makubwa. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wetu wa tarehe 26. Tarehe 26 tunacheza Young Africans pamoja na Al Hilal au bana kutoka Sudani. Mimi naamini kabisa kuna kitu kikubwa sana tunaenda kukifanya. Haiwezekani hata siku moja anakuja yule mtu nyumbani kwangu alafu aondoke hivi hivi. Japokuwa tumecheza naye kwenye mechi za kawaida, imetokea katikati hapo kuna mambo ambayo yalitokea tukapoteza ushindi kutoka kwake, sio? Lakini safari hii na huyu kocha ili yani sisi sasa hivi tunafanya mazoezi ya kumpokea, unajua anaposhangilia anaruka kwa mashabiki. Yani sisi tunafanya mazoezi. Sasa hivi tunaanza kubeba chuma kwa ajili ya kumbeba.
Kocha la Kijerumani.
Bonge la kocha ni bonge la mtu. Kwanza Wajerumani si wanajua mpira ndugu yangu.
Hii ni mechi ya kisasi tunaweza kuisema.
Hii ni mechi ya kisasi kwa sababu sisi na wale nakwambia kuna mechi ya kirafiki tulichezaga wakatufungaga na kuna mechi ambayo tulicheza katika mashindano pia wakatufunga nje na tukapoteza, sio? Naamini kabisa tunachoenda kukifanya sasa hivi ni kitu kikubwa sana. Nafikiri Ibenge atafute njia ya kwenda. Kwa sasa hivi katika klabu bingwa sisi ndio tunaenda kutengeneza mazingira. Sisi tunapita na wenzetu, wao watabakia tu kushika mkia na kuendelea na safari yao. 100% Ramovic anakwenda kutupa sisi fainali ya klabu bingwa na tunaamini 100% tunakwenda klabu bingwa. Hatuna shida katika hilo hapo. Na tumejipanga katika hilo hapo. Uhakika kabisa 100% sisi tunakwenda katika fainali ya klabu bingwa na sio nusu nusu, hata kinusu nusu ya nini tena.
Mechi mbili mmepoteza, hali ikoje?
Katika kupoteza mchezo kwa sababu ukizungumzia ligi mara nyingi inakuwa ni mbio za marathon, wenyewe wanasema wanatafsiri hivyo. Lakini ukizungumzia kimchezo kihalisi ni kwamba tumepoteza katika mchezo, na ndio maana sisi hukukuta mashabiki wanapiga piga kelele, hukukuta mashabiki wanazungumzia wachezaji ovyo, hukukuta mashabiki wanaozungumzia uongozi wa Yanga ovyo. Hata hili lililotokea la Gamondi, huoni mashabiki kutukana tukana, kwa sababu wanaamini akiondoka mtu anakuja mtu. Ni sawa sana kwamba umeondoa jiwe linakuja chuma. Sio, umeelewa vizuri? Yaani Yanga walivyo wafanye juu chini. Kama wanataka Yanga ishuke, waende wakanunue Engineer Saidi. Yaani tusiwe na yule rais. Yaani akiondoka yule, mimi nakwambia kabisa Yanga tutarudi, sio ile ya bakuli, tutarudi tutashuka daraja. Lakini Engineer Hersi kama bado yupo, Yoyote anayekuja mimi nakwambia sisi tunamwamini. Yani sio, yani hata ukiletwa yule mtoto alivyokuwa na, yani yule mtoto alivyokuwa na nyota zake, yule mtoto alivyokuwa Mungu amembariki kipawa, Mungu amembariki kipaji, Mungu ameshemtafsiria maisha na maono mazuri katika dunia hii. Mimi nikwambie tu ukweli, hata akikuchukua wewe Mwanaisha, umeona mzuri, akuachishe kazi hapa 69 hapa, au sio bwana media, akuachishe hapa, enda akokoe pale uwe kocha wa Yanga, bado Yanga inafanya vizuri kwa sababu jamaa ana maono ya mbali.
Machili Yanga, tumalize na hili. Sultani, naomba unichukue na mimi moja kwa moja. Kama taifa tupo katika huzuni kutokana na kile ambacho kimetokea hivi sasa kule Kariakoo. Kuna wenzetu wa Tanzania wapo katika hali ngumu hivi sasa. Kama shabiki wa Yanga, kama mwanamichezo, na kipi cha kuzungumzia kutokana na taifa ambalo kwa hivi sasa tunalolipitia?
Binafsi mi nimehuzunika sana na nimeumia sana kwa hiki ambacho kimetokea, lakini pia mi nafikiri ni zamu sasa ya serikali kwenda kudili na mamlaka ya viwango, nazungumzia TBS. Wanapoenda kukamilisha vile viwango vyao kuvicheki, wawe na umakini na kile ambacho kinatengenezwa, na hata kama kunatokea majengo siku nyingine yanatengenezwa, basi wasimamie viwango vyao. Mimi naamini wakisimamia viwango vyao TBS katika kile kitu ambacho kinahitajika kwenye ule ubora wa majengo, naamini mambo kama hayatatokea. Imeniuma sana. Imeniuma kwa sababu naamini kuna Wakristo wengi wamekufa, naamini kuna Waislamu wengi wamekufa, naamini kuna ndugu zangu wa Tanga wengi wamekufa. Mimi ni mtu wa Tanga, naamini wapo wengi wamekufa. Naamini kuna Watanzania, tukiuzungumza ule Utanzania, binafsi imeniuma sana na nimehuzunika sana kwa sababu tumepoteza ndugu zetu wengi. Halikadhalika mimi niseme tu ukweli, serikali inatakiwa iwe makini sana kuichunguza TBS vizuri, wakae na TBS chini, waiangalie vizuri. Huenda labda hawafikii vile viwango ambavyo vinahitajika katika ule ukamilishaji wa majengo ambavyo jinsi yanavyotakiwa. TBS wawe makini. Kwa mfano, samahani, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ni fundi aluminium, mimi ni fundi welding. Mimi naona hata viwango vinavyotengenezwa vya chuma. TBS sidhani kama wanakuwa makini katika hivyo vitu. Umeelewa vizuri? Unaikuta chuma ambayo tunainunua ni chuma nyepesi. Chuma haikamiliki hata futi. Sasa hivi chuma tunanunua ya futi 14, wakati chuma inatakiwa futi angalau 19, 18. Milimita zenyewe chuma inakuta 0.0. So ile ambayo tunainunua unaikuta chuma ina 0.2, 0.2, 0.2, 0.3, sio? Sasa hivi au unaikuta milimita 2, milimita 3. Hakuna hivyo viwango. Kwa hiyo TBC na ni TBS wanafanya nini? Kazi yao ni nini? Serikali inawalipa mishahara kwa ajili ya nini? Ni kufuatilia vitu kama hivi. Hili jengo kama ni TBS wangekuwa wamelihakikisha vizuri, wamelisimamia vizuri, mimi naamini mambo kama hayaweza kujitokeza. Kwa mfano, wanatutisha sasa. Kuna SGR ambayo tunaipanda sisi. Kuna madaraja ya juu. Kwa maana hiyo kama hawajasimama imara kwenda kuyachunguza yale madaraja, au sio bwana? Unategemea kututengenezea nini? Kuna watu wanafanya kazi PPF Tower pale. Kuna watu wanafanya kazi Benjamin Tower pale, si ndio? Majengo marefu kuliko yote Tanzania hii. Unawatengenezea nini katika imani? Kwa maana hiyo kama jengo kama hili limebomoka, wale wanaokaa gorofa 22, gorofa 23, unawaaminisha nini? Mimi naamini serikali sasa inatakiwa iingie TBS, iwaangalie kwa umakini, wanawaliangalia jambo, kwa sababu wasipokuwa makini tutaendelea kupoteza ndugu zetu wengi, tutaendelea kupoteza wanetu, watoto wetu wengi. Wengi wanafanya kazi humo Kariakoo, wengine wanafanya kazi kwa magorofa makubwa tu. Mimi naiomba serikali katika hili hapa, mimi mwenyewe nimeumia sana. Yani tuwatakie tu kila la kheri kwa wale ambao wamekufa, tunasema radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu aradhie Allah awatengenezee mazingira na awape maisha mazuri huko waendako. Lakini imetuuma Watanzania. Tukiacha tukizungumza mambo ya mpira na mambo mengine, katika hili hakuna usimba, hakuna uyanga. Katika hili tunasema tu ukweli. Imetuuma Watanzania. Serikali isimamie na ichunguze pale nini kimefanyika, jambo gani limefanyika, kitu gani kimekosekana, ratio ilikuwa ndogo ya simenti au ni nini tatizo? Waende na ikiwezekana mmiliki wa jengo kuanzia sasa hivi ashikiliwe na mamlaka ili uchunguzi uendelee kufanya nini? Kufanyika. Wamepotea wengi, ndugu zetu wengi wamepotea, yani damu Mwanaisha amepotea watu wengi. Mimi nimeumia sana. Binafsi nimeumia.
Pole sana Machili Yanga.
Asante sana Mwanaisha, asante sana.
Yes, huyo ni mdau wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania, Machili Yanga, ambaye tumezungumza mengi ya kimichezo, lakini pia tumelizungumzia tukio ambalo limetokea kwa siku hii ya leo pale Kariakoo. Sisi kama 69 team ya michezo tunatoa pole kwa Watanzania wote ambao wameguswa na tukio ambalo kwa hivi sasa linaendelea kule Kariakoo. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini nyuma ya kamera amesimama Sultani Goma ambaye anasababisha unapata matangazo haya murwa kabisa.